Kukutana na changamoto kubwa sana kwenye maisha yangu ya maumivu. Na hizi mbinu ambazo niko tayari kukuambia siku ya leo zilinisaidia na nikaondokana kabisa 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 na maumivu ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo inawezekana na wewe pia upo kwenye maumivu ambayo hujui namna gani ambavyo unaweza ukatoka. Unajiuliza ni namna gani, labda umeshajaribu mbinu mbalimbali lakini hazijakusaidia. Twende pamoja kuanzia mwanzo wa hii video mpaka mwisho, utajifunza ni mbinu gani ambazo mimi binafsi zilinisaidia na zinaweza zikakusaidia pia na wewe kuondokana na hayo maumivu. Inawezekana labda ulishakuumizwa na familia, labda ni marafiki, inawezekana pia ni mtu wako wa karibu kwenye mambo ya mahusiano na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo twende pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Na mbinu ya nne ni mbinu ambayo naita the magic one. Yaani hiyo ndo iliua kabisa kila kitu. Yaani ilimaliza kila kitu kabisa kuondokana na ule uchungu. Kwa hiyo natumaini ya kwamba kupitia hizi mbinu ambazo nitaenda kukuambia siku ya leo utajifunza hakika. Ukweli ni kwamba hamna future yoyote, hamna mafanikio yoyote kama bado uko na maumivu. Yaani hautafika mbali. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana la wewe kuondokana na maumivu, hata kama ni mtu mwingine ambaye amekukosea, lakini kwa ajili yako wewe mwenyewe na maisha yako ni muhimu sana kupona ndani, kujiimarisha ndani, kuondokana na hayo maumivu ili uweze kufika mbali zaidi. Uweze kufika mbali ukiwa na maumivu. Kwa hiyo twende pamoja kuanzia mwanzo wa hii video mpaka mwisho na utajifunza hakika. Mbinu ya kwanza ambayo niliitumia ni mbinu ya kukubali ya kwamba nipo kwenye maumivu. Na hichi kitu nilikuwa nikipingana nacho sana, nikijikubali, nikijiita superwoman. Nikisema kwamba mimi si mwamba bwana, umeona. Kwa hiyo kuna wakati ukajiaminisha ya kwamba hauko kwenye maumivu, kumbe upo. Na kadri ambavyo unaendelea kukataa ya kwamba hauko kwenye maumivu, ndo hali inavyozidi kuendelea kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo nilikaa kwa muda mrefu kujiaminisha kwamba siko kwenye maumivu, lakini nilikuwa nikiendelea kuumia zaidi, maana najidanganya mimi mwenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilikubali ni kwamba nipo kwenye maumivu na nahitaji msaada wa mimi kuweza kuondokana na hayo maumivu. Kwa hiyo na wewe pia kama upo kwenye maumivu, inawezekana labda ni rafiki yako wa karibu ambaye anakufahamu jinsi wewe ulivyo na anakuona kabisa mbona uko katika hali ya tofauti. Usikatae kusema kwamba niko kwenye maumivu, sio ushamba wala sio kwamba itakuletea aibu, lakini hapana. Itakusaidia wewe mwenyewe kupona na kuweza kurejea katika hali ambayo inatakikana. Kwa hiyo usipinge pale ambapo upo kwenye maumivu. Kwa hiyo hii ni mbinu ya kwanza ambayo ilinisaidia kuanza kupona maumivu ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo na wewe chukua mbinu hii kama kianzio. Twende pamoja kwenye mbinu ya pili. Mbinu ya pili ambayo niliitumia ili niweze kuondokana na maumivu ambayo nilikuwa nayo ni kuondoa kile kitu ambacho kitanifanya kwa namna moja ama nyingine kuweza kumkumbuka. Umeona? Au kukumbuka ile situation. Kwa hiyo nilifanya utaratibu zote, yani ukumbusho aina yote, kama ni picha niweze kufuta message hivi na hivyo. Kwa hiyo kwa njia hii ilinisaidia mimi kuanza kupona, kwa sababu sitakuwa na nafasi ya kuendelea kujikumbusha kumbusha zaidi, au hata nikiona hivi naweza nikakumbuka. Umeona? Kwa hiyo kadri ambavyo ningeendelea kuona labda picha na vitu vingine vya namna hiyo vingeendelea kunikumbusha maumivu ambayo nilikuwa nayo au tukio ambalo liliniletea mimi maumivu. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ambayo nilitumia. Kwa hiyo inawezekana na wewe uliumizwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa muda ambao unahitaji wewe mwenyewe kupona, jitahidi uondoe vile vitu vyovyote vile ambavyo vitaweza kukusababisha wewe kuweza kukumbuka yale yote ambayo yalikufanya wewe uingie kwenye maumivu. Kwa hiyo kwa namna hiyo utaanza kujipa nafasi ya kupona. Kwa hiyo kile ambacho kitakufanya wewe uweze kukumbuka Ukishakiondoa hakitakusababisha tena wewe kukumbuka yale maumivu. Kwa hiyo baada ya muda fulani utapona, na sio kwamba unatakiwa umchukie huyo mtu, hapana, lakini ni kwa muda mfupi tu mpaka pale ambapo utakaa sawa, then mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo tumia hii mbinu ya kuondokana au kutoa vitu vyote vile ambavyo vitakusababisha wewe kuweza kukumbuka yale maumivu ambayo umeyapata. Kwa hiyo kama ni picha, kama ni chochote kile, kama ni kitu cha kurudisha rudisha, kama ni kitu ambacho unaweza ukakifuta, ukakiondoa, kiondoe ili uweze kupona maumivu hayo. Kwa hiyo twende kwenye mbinu ya tatu. Mbinu ya tatu ambayo nilitumia ni kushirikisha watu. Sasa kabla sijashirikisha watu, nilianza kusema kwamba sihitaji kushirikisha watu, naweza tu nikaomba, Mungu akanisaidia, maumivu yakaondoka, nikafanya vitu vyote vya namna hiyo, lakini bado things didn't work. Kwa hiyo ikabidi sasa niweze baada ya kuona ya kwamba mambo yamekuwa ni mazito mazito mazito, yani nothing can be done. Umeona, yani siwezi kabisa nikasonga mbele. Ikabidi nitafute watu ambao ninawaamini, ambao ninaweza nikawashirikisha na wakanisaidia kwa namna moja ama nyingine kunishauri, okay? Kwa hiyo ikabidi niwatafute hao watu nikawaambia, na nilikuwa nimewaficha kuanzia kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nilivyoona kwamba mambo yamenifika shingoni, ikabidi niwaambie. Kwa hiyo nikawaambia, walikuwa ni wawili lakini ni tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kile kitendo tu ambacho nilipiga hatua ya kutamka, hiyo siku ilikuwa ni nzuri sana, yani niliona mzigo umetua. Hata kama hawakunishauri, lakini kile kitendo cha kuongea unatua. Maana ule mzigo umehamisha kwa mwingine. Unajua ni kama umebeba ndoo ya maji kwa muda mrefu, umetoka kisimani, umetembea we, alafu ukafika sehemu ambayo ndo destination na wewe kutua ile ndoo yako ya maji. Ndo kama kitu ambacho kilikuwa kimenitokea mimi. Ni lazima tu utajihisi ahueni, umetua mzigo. Kwa hiyo ndo hivyo jinsi ambavyo inatakiwa kuwa. Kuna wakati huwezi kubeba hayo maumivu wewe mwenyewe, lakini pale ambapo unamshirikisha yule mtu ambaye unamwamini, unapunguza ule uchungu ambao ulikuwa nao ndani. Kwa hiyo usitamani kujiona kwamba ni mwamba. Sawa, unaweza kawa umeomba na vitu vya namna hiyo, lakini bado mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo kama mambo hayajakaa sawa, mtafute mtu ambaye unaweza kumwamini. Inawezekana ni mzazi, rafiki, mtu wako wa karibu, inawezekana labda ni mentor au watu ambao wanahusika na hayo mambo ambayo yanahusiana na mambo ya ushauri. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta huyo mtu ukamwelezea na akakusaidia kukupa mbinu ambazo zitaweza kusaidia wewe mwenyewe kupona katika hayo maumivu. Kwa hiyo usitamani kukaa na hayo maumivu mwenyewe. Jitahidi, tafuta mtu ambaye anaweza akakusaidia. Kwa hiyo kwa mbinu hiyo naamini ya kwamba itakusaidia na wewe kuweza kuvuka na kutokana na hayo maumivu. Mbinu ya nne ambayo naita the magic one ni mbinu ambayo ndio ilifanya kila kitu ki work out, nika move on, yani ndo kila kitu ambacho yani kilikamilika, yani yale maumivu ndo yaliondoka moja kwa moja, nikawa huru na nikaweza kusonga mbele bila kumchukia mtu yoyote. Saikolojia inasema ya kwamba sisi wanawake ni overthinkers, na hicho kitu nakiamini, yani kwamba huwa tunafikiria mambo mengi, why this, why this. Kwa hiyo kama hatujapata majibu ambayo yanatutosheleza, yanatufanya sisi tuendelee kufikiria zaidi. Kwa hiyo kabla sijaendelea kuelezea hii mbinu, kwa wewe ambaye una malengo na unatamani uweze kuyafikia kwenye maisha yako, ukisubscribe na kuwa mmoja wa members wa channel hii, utapata mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe mwenyewe binafsi uweze kufikia malengo yako katika nyanja mbali mbali. Kwa hiyo kama unataka kuweza kufikia malengo yako, ungana na mimi kwa ajili ya kuendelea kujifunza mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo kwa kusubscribe channel hii utaweza kupata notification pale ambapo nitakuwa na post video kila wakati. Kwa hiyo tuungane pamoja katika safari hii ya kutimiza na kufikia malengo yetu. Tuendelee na mbinu yetu ya Magic One. Shall we?
Sasa hiyo mbinu ilifanyaje kazi? Naamini ya kwamba unatamani sana kujua namna ambavyo ilifanya kazi. Namshukuru Mungu kwa kuwa ilifika wakati ambao mimi na huyo mwenzangu baada ya sasa ya kipindi kirefu hivyo ikabidi tuwasiliane. Ikatokea tu kwamba tumewasiliana. Kwa hiyo tulivyowasiliana ni kwamba sasa tuka clear every doubt. Kila kitu ambacho kile tulikuwa tuna, yani unaweza ukawa umepishana na mtu hujui ni kwa sababu gani, umeona, labda unajiuliza maswali mengi, lakini kumbe ukiongea naye anaweza akakuelewesha sababu na mkatengeneza na mkasonga mbele. Kwa hiyo hiyo ndo mbinu ambayo ilifanya kila kitu ki work out, kwa kuongea na yule ambaye mmepishana. Kwa hiyo usiogope, kama kuna uwezekano ambao unaweza ukaufanya nyie wawili kuweza kuongea pamoja, fanyeni hivyo. Itawasaidia sana kuweza kuondoa yale maswali ya sintofahamu. Kwa hiyo kama unaweza wewe mwenyewe kuongea na huyo mtu, it is well and good. Lakini kama unaweza ukamtumia mtu wa kati akawaunganisha na kuwakutanisha pamoja muweze kuongea ili muweze kuondoa tofauti zenu na kila mmoja aka move on, it is the greatest way I have ever seen. Okay? Kwa hiyo kama na wewe umekutana na hiyo changamoto na unaona kabisa siwezi nika move on, labda unajiuliza maswali, kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini labda huyu mtu fulani amenikosea kwa namna hii? Kwa nini? Kwa nini mimi nimefanya kitu gani kibaya? Umeona? Kwa hiyo unaweza kujikuta una maswali ya namna hiyo, lakini pale ambapo mmekutana mkaongea na mkatoa tofauti zenu, huyu akasema hichi na huyu akasema hichi, itawasaidia nyewe wenyewe kuweza kumove on, kusameheana, kumuelewa mwenzako kitu ambacho alikuwa amekimaanisha na mkasonga mbele. Kwa hiyo hii ndo mbinu ambayo nilikuwa nasema ndo magic one. Kwa kweli ilitatua kila kitu na niko huru, nikawa huru kuanzia muda ule mpaka sasa. Kwa hiyo kwa kusema huko, kuna vitu ambavyo natamani kuweza kuvikazia katika swala la maumivu. Unapokuwa kwenye maumivu, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvizingatie, au hata pale ambapo tayari umeshaondokana na maumivu. Kwa hiyo stick together, tumalizie hichi kipande pamoja. Jambo ambalo ninataka kukuambia kwamba ulizingatie pale ambapo unakutana na maumivu ya namna hiyo. Haijalishi ni mtu gani ambaye amekukosea. Inawezekana wewe ulikuwa uko sahihi kabisa, lakini aliyekukosea ni mtu mwingine. Unahitaji kusamehe na kuondokana na hayo maumivu, hata kama sio wewe uliyefanya kosa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu itakusaidia wewe kuweza kusonga mbele. Ukiwa umemshikilia mtu, hutaweza kusonga mbele. Inawezekana hata yule mtu ameshasahau, lakini wewe bado ndani yako kuna furukuta, unaona kabisa mambo ya hayaendi. Kwa hiyo chukua uamuzi wa kusamehe kwa ajili yako wewe mwenyewe na maisha yako. Tunasema kwamba malengo makubwa ya hii channel ni kufikia malengo yetu. Yaani kwa mtu yeyote ambaye anataka kufikia malengo yake, hii ndo channel sahihi. Kwa hiyo huwezi kufikia malengo yako kama unamshikilia mtu moyoni. Yaani hilo ni jambo ambalo litakurudisha nyuma. Cha kwanza, utakuwa na stress za kutosha, lakini pia hata afya yako itaanza kuingiliwa na magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na stress. Kwa hiyo kama unajipenda, anza kutengeneza mambo ambayo hayajakaa sawa ndani yako, ndani ya moyo wako na nafsi yako. Anza kutengeneza. Nimeshasema ya kwamba haijalishi ni nani ambaye amekukosea. Inawezekana unasema, chi hujui tu. Naelewa kabisa, lakini kwa kuwa ni maisha yako wewe mwenyewe unatamani kuweza kusonga mbele, basi ni muhimu sana kusamehe na kuachilia na kumsahau huyo mtu na kitendo ambacho alikufanyia. Jaribu hizi mbinu ambazo zilinisaidia mimi, zinaweza zikakusaidia pia na wewe. Umeona? Otherwise, labda kama hautaki kusonga mbele, unataka maisha yako yabaki hapo ulipo, unaweza ukaacha kusamehe kama umeridhika. Lakini kama unataka kuendelea kufanya mambo makubwa, na ambayo ndo malengo makuu ya hii channel, watu ambao wanataka kufikia malengo yao na kufanya mambo makubwa, lazima tusamehe ili tuweze kusonga mbele na tuendelee kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo, hiyo ni hatua muhimu sana kwenye maisha yako.
Lakini pia kitu kingine ambacho nataka uzingatie ni kwamba unatakiwa upone kiasi cha kwamba hata ukikutana na ule mtu leo aliyekukwaza, mnaweza mkasalimiana, labda yeye sasa ndo awe na shida. Hata ukiona meseji yake, hata ukiona picha yake huko mtandaoni, hukwaziki kwa namna yoyote ile, maana umeshatengeneza, umesha samehe na kusahau, wala hukumbuki. Kwa hiyo inakuwa ni peace peace baina yako wewe na huyo mtu. Kwa hiyo ukiona hivyo utaona kabisa ya kwamba aha, nimeshasamehe tayari. Umeona eh? Lakini pia muhimu sana ni kutokulipiza kisasi. Ni vibaya sana kusema kwamba nitalipiza kisasi. Ukiona bado una kile kitu ndani yako cha kulipiza kisasi, inamaanisha kwamba bado hujapona maumivu, ndio maana unataka kurudisha kisasi. Naamini ya kwamba hata kama ni baada ya kurudisha kisasi, hilo jambo halitakuwa limetengamaa, bado tu utakuwa na changamoto kubwa ndani yako. Kwa hiyo kikubwa ni kusamehe na kusahau na kuacha hayo mambo yapite kama jinsi ambavyo yalivyokuwa na kusonga mbele. Usilipize kisasi kabisa. Kitu kingine ambacho ninataka ukizingatie pale ambapo unakutana na maumivu au hata kabla ya kukutana na maumivu ni kutafuta maarifa. Unajua kama askari huwa wanajiandaa kwa vita, huwa wanajiandaa kwa lolote, yani huwa wasubiri waone mambo yamechachamaa ndipo waanze kujiandaa kukabiliana na adui. Huwa wanajifunza mapema tena kadri wawezavyo kila baada ya muda fulani, ili wawe imara kiasi cha kwamba hata adui akiwashtukiza atawakuta katika uimara wao wa kupambana nao. Kwa hiyo ndio hivyo jinsi ilivyo. Usisubirie maumivu ya kukute ndio uanze kutafuta maarifa na ushauri. Ni vyema kuanza kutafuta maarifa na kujijenga ndani, kujua kwamba aha, situation hii ikinikuta natakiwa nifanyaje. Kwa hiyo uwe mtu wa kutafuta maarifa, usubirie pale ambapo jambo litakukuta. Kwa hiyo kwa mtu ambaye labda haujawahi kukutana na situation kama hii ya kuingia kwenye maumivu, lakini kwa hizi mbinu ambazo tayari umeshajifunza zitakusaidia hata pale ambapo utakutana na changamoto ya namna hiyo. Kwa hiyo hutajiuliza au hutachukua maamuzi mabaya labda ya kujiua na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo utajua ni namna gani ambavyo unaweza ukaondokana na maumivu hayo. Kwa hiyo jambo la muhimu ambalo nataka uzingatie ni la maarifa. Kwa kusema huko tumefikia mwisho wa video hii, lakini ndio mwanzo wa video nyingine. Na ili uweze kupata hiyo video nyingine ni muhimu sana kusubscribe ili uweze kupata notification ya wewe notification pale ambapo nitapost video nyingine. Kwa hiyo mniambie, kati ya hizi mbinu nne ambazo nimekuambia, ni mbinu gani ambayo wewe binafsi huwa unaitumia pale ambapo unakutana na changamoto ya maumivu ndani yako? Nitafurahi sana kuona comment yako. Otherwise, let us meet again next period. It's GLORY KINYUNYU, dream big. Bye.